Miaka mingi sasa, zao la mahindi limeendelea kuwa chakula kinacholiwa zaidi nchini Kenya, ikichangia asilimia 3 kwenye pato la taifa. Kwingineko, zao la parachichi imechangia asilimia 10 kwenye pato la taifa. Ikilinganishwa na ukulima wa mahindi, parachichi inadaiwa kuwa na gharama chini ya uzalishaji na kuchangia mapato kuu kwa wakulima wadogo na wa kadri. Swala hili limelazimisha wakulima kuhamia katika ukulima wa parachichi, mmoja wao akiwa Marcelino Serem kutoka kaunti ya Nandi. Kulingana naye, amepata mapato zaidi tangu akumbatie ukulima huu.
What we advise, and as farmers, we want also this avocado to be itumike na sisi kwa sababu iko na health benefits mingi sana. So kwa nini utuuze hii na wenye wanaenda ku benefit wanaishi miaka mingi na sisi wenye tunapanda hatutumii.
Hata hivyo, mmea huu huathirika zaidi kutokana na wadudu. Ni jambo ambalo limelazimisha mkulima huyu kukumbatia teknolojia ya kisasa.
So this is a trap for a company called Koppert Biological System. So, and we have the pheromone. Hii ina attract only men. If you see the insects which are yenye iko hapa, ni hizi zote ni nini? Ni male. Na hii male imekuwa attracted na hii pheromone kufanya nini? Pheromone kusaidia ku hold. So this attracts only male. Na this one inatupatia kutuambia how many imekuja.
Ingawa ukulima wa parachichi zina changamoto zake, pia zina manufaa zaidi.
Hii avocado iko na mafuta mingi kwa sababu ile mbegu yake ndani ni kidogo. So as small as it is, hata and beautiful as it is, huko ndani iko na mafuta mingi sana. Na mostly this is the only fruit yenye unakula na iko na benefits, yani no additional, no nothing. Si ati unaenda kuongeza madoido mengine kwa hii. Hii unaenda kukula na inakupatia 100% benefits zake. Ya pili, ikikuwa na shida kidogo, tuseme iko na bruise nini nini nini, not good for export. Hii inaweza tumika kwa kufinya. Ikifinywa inatoa mafuta, na kwa hii mafuta inatoa the best oil in the world, ile inatumika kwa kupika chakula. Ya pili, inaweza tumika kwa kutengeneza cosmetics ya kutumika kujirembesha kwa nyinyi, especially wanatumia kwa nywele, hata kwa uso. This thing can give you a very health cosmetic. Na ingine ile another benefit ni hii ngozi na the fruit itself inaweza kutupatia benefit ya kusaidia sisi wakulima kwa upande wa chakula ya ng'ombe.
Afisa wa mawasiliano katika idara ya kilimo kaunti ya Nandi, Peter Koima, alitaja kwamba idara hiyo imefahamisha na kufunza wakulima kupitia mbinu za kisasa ili kuboresha ukulima wa parachichi.
Tumefanya mkataba na kampuni ya Digital Green ambapo tunatumia mfumo wa kisasa kuendeleza mafunzo kwa wakulima. There is a platform inaitwa Farmer Chatbot. So hii ni robot ambayo mkulima anaweza engage nayo. It uses the artificial intelligence technology where you can ask a question the bot anytime. Like on my phone, I have installed the Farmer Chat Kenya, which is an AI robot, and I can easily ask a question about any value chain. And it has both text and audio. So if a farmer is learned enough to text, they can always do that. If a farmer maybe ako na changamoto ya kuandika, pia anaweza uliza swali using the voice na inakupatia instant jibu.
Based on the information provided in the context, the average yield of a mature Hass avocado tree is around 800 fruits.
Hapo kwa hapo.
Here are some follow-up questions that may help.
So that is a bot ambayo wakulima wetu tumewa introduce so that ili iweze kuwapatia mafunzo zaidi ni nini, ni magonjwa gani ambayo inaweza kuwa mimea yao imekuwa affected nayo na menginevyo.
Here are the follow-up questions you can ask.
Nikiripotia makala ya kilimo, jina langu ni Laurine Jepchirchir.